Ndugu zangu, wingi wenu unatisha. Wakuja kaja hapa Dr. Bashiru wametangaza kawapa kadi wanachama wapya CCM 909, lakini walionekana wanachukua kadi ni 9.
Yeah.
Maanake nini? Kila mmoja kachukua anabeba tumia nyuma yake. Sisi tumekwenda Kiuyu, wamejitokeza wanachama 180,
Kiuyu 378.
387, lakini limewauma zaidi CCM 10 vigogo vimwemwe, hiyo imewauma zaidi.
10 sisi.
Tumekwenda Chokocho kwa Dr. Shein, wanachama wapya wanaochukua kadi ni 138. Kwao sasa tunaambiwa yote haya yanawakuta kwa sababu umekwenda Chokocho. Sasa tutakwenda sisi bara wa Zanzibar wa Tanzania, tutakwenda popote pale, Chokocho wapi, popote.
Sasa nakwenda mtambo.
Haki haki ala, mimi sisema haki huko, nimesema haki yetu,
Naam.
nimesema haki yetu.
Ah, haki yetu.
Kama Mtanzania nayo haki ya kwenda popote Masauni, ujue hivyo sawa sawa. Abdalla Rashid hapa tulikuwa mkuu wa mkoa, alijaribu kunizuia nisende mkoa wa Kaskazini Unguja.
Naam.
Mahakama yao wenyewe ikaamua kwamba huyu mwananchi wa nchi hii ana haki ya kwenda popote, na maamuzi yao ya mahakama mpaka leo yanasimama. Kwa hivyo wewe Masauni lia tu, urais hupati
Na jimbo hapa.
na jimbo alhamdulillah. Kwanza uweze kwa mgombea. Sisi hatuna kwenye Chama cha Mapinduzi, lakini tunamjua nani tayari kashapangwa kwa mgombea. Kenda Pemba yote, tena barabara zikifungwa kwa ajili yake, mabeni, maandamano, kila kitu, mapikipiki hakuulizwa. Mimi ningefahamu angekuwa kaja Shein sawa, kaja Seif Alidin sawa, kwa sababu ni viongozi wa hiyo serikali yao, lakini Bashiru ni kiongozi wa chama na polisi ndio wanamuongoza. Jana naibu waziri wa mambo ya ndani maana kafanya ushenzi wa hali ya juu, ushenzi wa hali ya juu, anawatangazia ma-RPC wa Pemba kwamba anamtaka IGP aondoshe kwa sababu ameshindwa kumzuia Seif Sharif asifanye mkutano. Mimi ningefahamu angeanza kusema kwamba wameshindwa kumzuia Bashiru na Seif asifanye mkutano, lakini Bashiru kaeka nje na akasema mmoja atamteremsha cheo. Sasa mimi najua vyeo vya RPC vinatolewa na amiri jeshi mkuu, na anayeondoa, anaweza kuondoa katika vyeo hivyo ni amiri jeshi mkuu Rais Magufuli. Wala katika hili hatui mtu, hili anafanya mwenyewe. Sasa yeye anajipa madaraka si yake. Wamechanganyikiwa na yeye tunaambiwa hata anataka urais, hata anataka urais. Ndio maana alipendekeza kwa hao wanaoleta vurugu hapa Zanzibar Ili wamsaidia awe mgombea wa sisi yangu juu yangu juu.
Jimbo limemshinda la kwa juu.
Na mimi namwambia Masauni hata aende akasimame katika jimbo lake kwa juu, hachaguliwi tena. Wacha kuja kupigania urais wa Zanzibar. Unafanya Zanzibar ni wajinga wapumbavu. Leo ni naibu waziri tu, uadilifu kushinda, uadilifu kushinda kila njia nafanya. Sisi tumeanza ziara Unguja hizi za kupita majini, hatukupata usumbufu kote Unguja nzima. Tumefanya kaskazini, tumefanya mjini, tumefanya kusini, tumefanya magharibi, hatukupata usumbufu wote. Tumekuja Pemba, mwenyekiti wenu wa mkoa pamoja na katibu na viongozi wengine, juzi waliitwa polisi, leo asubuhi wameambiwa karipoti polisi. Hajanipa briefing, lakini kwa ufupi wameambiwa wajidhamini wenyewe. Sasa kujidhamini maana kuna kesi au sio? Sasa kesi nini? Kesi gani? Sisi tulikuwa Micheweni, katika wilaya ya Micheweni, Kiungu, tukafanya baraza, wananchi ni wengi, kwa sababu hakuna matawi yetu sio kama hii la Tumbe yenye nafasi kama hii. Moto wanafanya nini? Kwenye ofisi zao wanafunga kamba, patake fujo, watu wauane, halafu wapate sababu ya kuwakamata baadhi ya watu viongozi, na hasa wale mkusudia ni kiongozi kama Mazrui ndio namba 1 katika listi kukamatwa, kina Hamad Masudi hao, Said Ali Mbaru ndo mkorofi Pemba huyo, na wengine wote makamatwa, halafu chama wakifute. Ndiyo ilikuwa dhamira yao. Alafu wakisimama kwenye jukwaa sema hatumuogopi, hatumuogopi. Kama hutuogopi mngechukua hatua zote hizo. Kwa nini usubiri uchaguzi huru na haki? Tukapambana kwenye kisanduku cha kura. Kwa nini hamtaki? Kwa nini hamtaki?